Zaidi ya watu nusu milioni kusini mwa jangwa la Sahara wamo katika hatari kubwa ya kufariki kati ya sasa na mwaka ujao kutokana na ugonjwa unaosababishwa na upungufu wa kinga mwilini, ukimwi, huku wakikabiliwa na tishio la maambukizi ya virusi vya corona iwapo serikali hazitachukua hatua za haraka kuokoa maisha yao. Kulingana na shirika la afya duniani WHO na shirika la kuangazia maambukizi ya virusi vya ukimwi UNAIDS, athari za matatizo ya kutoa dawa kwa wagonjwa wa ukimwi kwa muda wa miezi 6 zinaweza kuharibu kabisa mafanikio ambayo yamepatikana katika kuzuia vifo kutokana na ukimwi. Ripoti ya mashirika hayo imeonya kwamba idadi ya vifo kutokana na ukimwi inaweza kuongezeka na kufikia idadi ya mwaka 2008 ambapo watu 950,000 walikufa Afrika. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba kuna uwezekano wa zaidi ya watu nusu milioni kufariki Afrika kutokana na ukimwi, akitaja hali hiyo kuwa mbaya sana. Mkurugenzi mkuu wa UNAIDS Winnie Byanyima ameonya kwamba mpango wa kutoa tiba kwa wagonjwa wa ukimwi unaweza kutatizika kutokana na janga la corona. Byanyima amesema kwamba kuna hatari ya mafanikio yaliyopatikana kufikia sasa katika vita dhidi ya ukimwi kutozingatiwa kabisa, huku juhudi zote zikielekezwa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO amesisitiza kwamba kuna umuhimu mkubwa katika kuhakikisha kwamba watu wanaopatikana kuambukizwa virusi vya ukimwi wanapewa dawa.